Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Huyu mwanaume wake Diva vipi huyu?
Sheikh Abdulrazak Salum.
Huyu she vipi she?
Anatoa kauli nzito sana.
She ametoa kauli nzito.
Kauli tata.
She anasema hivi.
Na huyu siku mimi namwacha, ni mimi nakufa au yeye anakufa.
Kumwacha Diva.
Kwamba siku mimi namuacha au yeye anakufa.
Siku mimi namwacha ni siku mimi nakufa au yeye anakufa. Yeah, that's good. Yani vizuri sana.
Na huyu siku mimi namwacha, ni mimi nakufa au yeye anakufa.
Kuna mwacha.
Ni mimi nimekufa ama yeye kafa, lakini still pia sitomwacha, hataolewa tena mpaka mimi nikutane naye tena kiama.
Don't miss.
Kwamba hatomwacha mpaka pale mimi nitakapokutana naye tena kiama. Kwa atakapokutana naye kule tena siku ya mwisho.
Yaani manake hapa tuseme kwa kifupi ni kwamba huyu jamaa kamaanisha
Forever.
ndo mwanzo wa Diva kuolewa, hataolewa tena mpaka siku anaingia kaburini.
Kuolewa. Kwa maana yake hata mshikaji ameondoka duniani,
Hata kama mshikaji au ameondoka duniani, hataolewa tena.
Diva hataolewa.
Ataendelea kumsubiria, ataendelea kuishi huku ana yule kimoyomoyo mpaka atakapokutana tena kiama.
Yani Diva sasa, yani mshikaji ndo Abdulrazak kisa Mwenyezi Mungu amchukua. Kwa hiyo Diva atavumilia.
Diva the Boss ataendelea kuwa naye.
Kwa hiyo Abdulrazak ameshaona moyo wa Diva unaweza kuwa uko hivyo, yani kwamba miaka na miaka, mwaka wa kwanza kakata, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, anamsubiriaga tu mpaka kiama kama ukuta. Sasa mbona hapo anambania riziki bana.
Au pia anamaanisha hivi kwamba kwa sababu anasema siku mimi nikifa, manake huyu hataolewa, kwamba stili bado sitamwacha, nitaendelea kumsubiria mpaka tutakapokutana naye kiama.
Tena.
Kwa maana yake labda anamaanisha kwamba hata kama siku akifa Abdulrazak, manake huyu Diva the Boss hata kama akiolewa, lakini huyu bado ataendelea
Ataendelea kumpenda.
kusubiria kula aliko,
Okay. Upendo wa hali ya juu sana.
ataendelea kumsubiria mke wake kula aliko.
Lakini hivyo ni vitu pekee ambavyo vina mwanaume akiviongea vinamwaminisha mwanamke, yes, nimepata mwanaume. Yaani hapo ni kitu ambacho anamjengea kitu kizuri sana Diva.
Lakini sasa watu wanaenda mbali zaidi, wanasema kajamaa kaongeaje, kanapanga maneno vizuri. Sasa yale maneno wengi wanasema eti kwamba sometimes yanakuwa ya mchongo.
Hamna, unakuta anamaanisha ya mchongo. Lakini unakuta mwamba anamaanisha kabisa. Kwa sababu unajua hizi ni
Unaweza kukuta mtu ni mwongeaji, lakini katika kila neno analolitema anakuwa na maisha.
anakuwa anamaanisha, anasema anamaanisha kabisa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kauli za Sheikh Abdulrazak Salum anakuwa anamaanisha kile anachokiongea.
Anasema hivi.
Na huyu siku mimi namwacha, ni mimi nakufa au yeye anakufa.
Kuna mwacha.
Ni mimi nimekufa ama yeye kafa, lakini still pia sitomwacha, hataolewa tena mpaka mimi nikutane naye tena kiama.
Haya bwana. Faraja News akaja akasema kwamba kwani huyo pembeni ni Diva?
Tayari.
Mbona kainama chini? Anaogopa kamera kwa kuwa hana filter wala snap. Da, maisha haya bwana. Hapo sura imetoka pana. Utasema mtoto wa Khadija Kopa.
Ndo nani sasa Zuchu?
Faraja News aga ni jinga. Ya wengine akaja akasema kwamba kwa hiyo Zuchu au kwa sababu kwamba wewe huyu ni Diva, asante filter. Kwa sababu kwamba umeanza vizuri lakini mwishoni umechoma. Ngosa kwamba ni stara. Mtoto wa Kiislamu ukiwa na mumeo kichwa lazima kiwe chini.
Kashafundishwa. Ya, kwa Diva sasa kabadilika. Taratibu tu Diva anazidi kuja mdogo mdogo. Mungu tu amsaidie, amsaidie tuweze kufanikiwa, apate kizazi. Apate mtoto pia, kwa sababu alikuwa anadai kwamba kuna changamoto kwenye kizazi chake na ni ndogo sana. Kwa hiyo naamini kabisa Siva ataenda kupata mtoto.
Na anasema huu mwaka lazima mimba na ili mtoto apate.
Na nasema Diva.
Mwezi kama wa 11 hivi lazima, anasema kwamba kwa jinsi ambavyo napeleka moto lazima mimba.
Kwa mwanamke ndo anaongea au mwanaume?
Mwanaume lazima mtoto apatikane.
Kwamba lazima apatikane. Sawa?
Diva the Boss anasema hey, tena nitafurahi. Hey. Nini. Akasema haya bwana.
Mungu tu amsaidie. Yaani Diva anabadilika sana kila kukicha. Tamshukuru, ndio maana namuita Diamond ni Mungu wake. Wewe ndio amepata mchongo baada ya kuja kwa Monde. Cheka dikaolewa.
Kwa sababu kwamba ni mimi tu au ni wivu au ni nini? Maana kuna muda shemeji namuona kama mwizi.
Watu hawamwamini Muoni. Muoni hawamwamini.
Sasa kwamba nimeshindwa kujizuia jamani, wacha tu niongee.
Okay, nani? Kuwa na akiba maneno lakini.
Sasa kwamba anaongea nini huyo ustazi?
Sasa kwamba mbona huyu kaka kachoka huku kwamba kachoka huku, alafu huyu kaka wala hanaga uzuri wowote, kwamba akuova kafutwa, akuova ukuova ukuova kafutwa. Huyu kabila gani itakuwa ni?
Kwamba sasa kwani si kuna wanawake bado wanatafuta uzuri?
Sasa kwamba alafu huyu kaka kachoka huku, alafu huyu kaka wala hanaga uzuri wowote, ukuova kafutwa. Sijui maana yake nini. Huyu bado anatafuta wanaume wazuri.
Bado ana akili za kutafuta wanaume wazuri. Siku hizi tushatoka kule. Tushahama kule kabisa kwenye side. Kwenye upande sisi hatuko hata kidogo. Ni wewe tu.
Huyu mwingine sasa kwamba basi mtakufa mapema sana.
Wenye roho mbaya. Wakina Diva. Kwamba sababu kwamba kumwacha mpaka nife au afe. Vizuri tu yani.
Sasa kwamba lakini Diva ana sura nzito,
Nikashapata mme.
lakini ndo kashapata mume. Wewe mwenye sura nyepesi.
Wenyewe wewe mwenye sura zenu si nyepesi nyepesi kama uji wa ulezi wa udaga sijui hivyo.
Sasa wewe mwenye sura nyepesi.
Ndiye ni kabisa.
Huyo mwingine sasa kwamba na mimi sikati tamaa, nitaolewa tu kama Diva Mwajuma. Kwamba nitaolewa tu kama dada Mwajuma. Kwa sababu kwamba unatakiwa kuwa na utu na utulivu mai wangu.
Tulia. Utapata hatua kwako na wewe. Ila uwe na utu na utulivu. Mastaa wa bongo bana una mambo.
Acha. Huyo mwingine sasa kwamba au basi. Kwa sababu kwamba usimalize yote huwa yanachuja mapenzi.
Mshikaji asiongee yote. Sasa kafikia hatua hata mwanamke anaanza ni zamani kwa nalia kuolewa lakini muona shida. Na wadiva wachelewage wale. Wajifanya wajuaji wa mitandaoni hawa. Kangana kwambia mimi nimechoka, tuachane, alafu akaanza kuiongelea kwa watu.
Sasa kwamba bangi za kujificha waga ni mbaya sana, bora za wazi.
Kwa jamaa anavuta bangi.
Sasa kwamba yani gumegume hilo kama nyama ni makongoro yote, eti ukimwacha afe.
Yaani kumwacha yeye mpaka afe. Sio kwamba kumwacha Diva afe.
Kwa sababu kwamba tuwape muda ndo utakaozungumza.
Sawa? Wakati ukifika
Nyie wapeni tu muda, lakini wenzenu ndio wanazidi kuchanja mbuga.
wenzenu wanazidi kutembea hivyo kila siku wanapiga hatua moja kwenda nyingine. Kwa hiyo endeleeni kukalia hatua ya watu. Wape muda tu.
Tuwape muda.
Haya bana. Wapeni.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele. Utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.